E bana, mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine tena ya kuendelea kubadilishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media. Mange Kimambi ameamua kuelezea kiundani zaidi ambacho kinaendelea pale Wasafi, lakini pia sababu za Zuchu kujitoa Wasafi, na tumeona jana pia ishu imekuwa kubwa kinoma noma, Mbosso Khan kujiondoa pia pale Usafini, na mtu ambaye aliweza kutoa address ya kwamba Mbosso anaondoka pale Usafini alikuwa ni Baba Levo kupitia akaunti yake ya Instagram. Kama nakumbuka nilikuwa address ya hapa kinachoendelea, Baba Levo aliandika kwamba Diamond ameweza kumpa Mbosso baraka zote za kuondoka Usafini na kwenda kujitegemea bila malipo yoyote. Lakini kwa upande wa Zuchu, kama nakumbuka wiki mbili zilizopita, kuna songo mbingo lilitokea pale Wasafi Media. Zuchu alilalamika sana kuhusu media ya Wasafi kumharas kinoma noma, lakini pia akaamua kuandika barua kwa Diamond ya wazi kumwelezea kila kinachoendelea kwenye media yake. Lakini pia kitu kingine, Zuchu akasema kwamba atawapeleka watangazaji wa Wasafi FM mahakamani, na issue nzima ilianzia kwenye kipindi cha Mashamsham, kipindi ambacho yupo Juma Lokole. Kama nakumbuka pia juzi hapa Baba Levo aliaddress ya kwamba Wasafi Media uongozi wake wamemsimamisha kazi Juma Lokole, na issue kubwa ambayo ameiaddress Baba Levo ni kutokana na ugomvi ambao ulitokea baina ya Zuchu pamoja na Juma Lokole. Lakini ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya Zuchu utakuta amefuta ule utambulisho wa kwamba yupo signed under WCB Wasafi, au sio? Na hii ni wazi kabisa kitu ambacho kikaibua maswali mengi kabisa kwamba Zuchu amejiondoa Wasafi. Lakini pia kitu kingine ambacho Zuchu alikifanya, aliwa-unfollow watu wote kupitia akaunti yake ya Instagram na kuwaacha watu wanne tu, lakini pia kama unfollow Diamond, lakini pia kazi unfollow media zote za Wasafi, au sio? Sasa moja kwa moja ukiangalia ni tayari kuna Mbosso anaondoka Usafini, lakini pia Zuchu mpaka kwenye biography yake pale Instagram alifuta ule utambulisho wa kwamba yupo signed under WCB Wasafi, au sio? Sasa kitu ambacho amekiaddress Mange kupitia akaunti yake ya Instagram kuelezea hiki ambacho kinaendelea kwa Mbosso, lakini pia kwa Zuchu na sababu zao za wao kuondoka Usafini. Moja kwa moja, ngoja tuone hapa kitu gani ambacho Mange anajaribu kutuambia. So kupitia akaunti yake ya Instagram, Mange hapa ameweza kushare picha ya Zuchu lakini pia picha ya Mbosso na kuandika yafuatayo: mnaosema Mbosso bora angebaki Wasafi, hivi mnawaza nini? Hivi mnadhani hawa wasanii ni wajinga wanapoamua kutoka kwa Diamond? Wanatoka kwa sababu wanaona hawapati matunda ya kazi zao, wanapiga kazi kubwa, wanakuwa maarufu nchi nzima, ila hakuna pesa ya maana ambayo wanapata. Faida kubwa inaenda kwa kampuni, ndio maana wanaona bora watoke wakajitafute, hata kama ni kidogo, ila angalau ni chake na hatumiki tena kumtajirisha mtu. Nawaambia hata Zuchu leo akiachwa na Diamond, kesho yake asubuhi na mapema anatoka tu Wasafi. Kinachomweka Zuchu Wasafi ni kwamba yuko obsessed na kuolewa na Diamond. Bado tukiwa kwenye hiyo topiki ya King'ang'a, ngoja niwaambie hivi, ni ngumu mno Diamond kumwacha King'ang'a, tena ni ngumu mno. Hivi ndugu zangu, mnajua maisha yalivyo magumu? Mnataka Diamond amwache mwanamke anayemwingizia mabilioni ya pesa then aje kwenu vishashuda wa mjini mnaosubiri kupewa? Itabidi akununulie gari, akupangie nyumba, akupe hela ya mawigi, akupe hela ya kulea ukoo wako, then uombe akujengee na nyumba. Kwa nini aingie kwenye matatizo hayo wakati Zuchu yupo na yote anajifanyia mwenyewe, na on top ya yote hayo anamwingizia pesa kwenye akaunti? Yani aache mwanamke ambaye hamkosti hata senti moja na bado anamwingizia mahela kwenye akaunti, aje kwenu omba omba na makalio yenu ya Uturuki. Itabidi Zuchu ashuke kimziki, aache kumwingizia Diamond mahela, ndo atapigwa chini. Yaani Zuchu siku akishindwa kumwingizia Dai pesa kwenye akaunti ndio ataachwa na sio kabla. Sasa acheni kujaji uzuri wako na uzuri wa King'ang'a. Jaji pesa utakayoweza kumwingizia Dai kwenye akaunti na Zuchu anayomwingizia ndo utapata majibu. Na sasa hivi Zuchu kawaka moto, Diamond amuoe au anaingia mitini. Mnadhani Dai atachagua nini? Ampoteza Zuchu pamoja na pesa au akubali Kumuoa Zuchu. Tumieni akili hapo, mnadhani atachagua kitu gani? Mange ameendelea kuandika hapa, nasema kwamba basi kwa hii posti kama namuona Dai atakavyoniletea barua nyingine na roya huku Marekani. Mimi sio kina Mwijaku uliowatisha na vibarua vya loya, siku hizi wamefyata wote. Mimi tutagarazana mahakamani mpaka wote tufilisike kwa kulipa maloya. Chezea wapale tunavyopenda kesi. Yes guys, kama mmenoti siku hizi hakuna mtu bongo anasubutu kumchamba Dai, wote kawanyoosha kwa kuwatishia maloya. Lakini pia kwenye comment watu wengi sana hapo wamedrop comment zao kwa hiki ambacho amekiaddress Mange. Huyu wa kwanza ukipita kwenye comment hapa anasema kwamba pointi moja umeacha, anampenda ndo maana, angekuwa hampendi asingetulia kama alivyotulia sasa hivi. Unataka kusema pesa anazoleta Zuchu ndo zinamfanya atulie naye? Lin anasema kwamba in short wameng'ang'aniana. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba Mwijaku ndo maana siku hizi katulia kumbe. Lakini pia mwingine anasema kwamba Mange bana, rudi ukalale, huna jipya, unarudia maneno kila siku. Haya, Zuchu ashakubali yeye ni king'ang'a, tafuta jipya kweli. Dida ndo alikuwa mbea wako. Lakini pia mwingine anasema kwamba aliyemaliza kusoma gazeti anipe samale. Lakini pia mwingine anasema kwamba si yako anda Wasafi lazima alete pesa, ndio kazi iliyompeleka kama kina Mbosso. So watu wengi sana hapa wamedrop comment zao, lakini pia una nafasi ya kushare maoni yako kwa hiki ambacho amekiaddress Mange, lakini pia kila kinachoendelea pale Usafiri unaweza kushare na sisi maoni yako, na kwa story nyingi za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media, make sure kwamba unakaa karibu nasi kila wakati ili usipitwe na story zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media.